Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Naam, tuko na mashabiki wa Yanga wana furaha sana. Hii furaha baada ya kumpiga mtani au game ya leo ya IF?
Hapana, game zote mbili sisi kwetu ni furaha. Kwanza tumechukua pointi 3 kwa mtani, tumechukua pointi 3 leo hapa. Hawa wachafui gazeti. Hawa wamekosa goli 3. Hizi dakika nazokuambia hilo hapo la tatu tayari, umelisikia? Hilo la tatu. Ila kubwa zaidi, kubwa zaidi mwanangu. Nikwambie alinileta hapa ni huyu. Hebu soma kwa makini uone.
Thank you Haruna Niyonzima.
Kila aina ya taji mimi kanipa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Kila aina ya taji. Amenipa Premier League mara 5 mfululizo. Naongea mfululizo kwa sababu ule upande ambapo aliponitia doa hawakuchukua kwa wakati.
Sehemu gani? Funguka. Mimi sipendi mambo ya kinyongo, unafiki sitaki.
Hapana, kuna upande alinitia doa Haruna.
Sehemu gani?
Labda niulize na anga zangu watanipa jibu.
Waulize.
Hebu wana anga zangu. Alipotutia doa huyu ndugu yetu ni wapi?
Alipohamia upande wa pili.
Naomba tusijibu sana. Leo mtu tuharibia mtu. Na tunaomba aache kuharibu watoto wa watu kama ameshindwa. Sio Haruna tu. Wamemharibu Gadieli tumeona. Uongo jamani? Wamemharibu Wajibu endapo toka kwa kaja kwetu akawika tumemuona. Kwa hiyo tunatoa ujumbe leo aache kuharibu watu kama hawezi kuwatumia watu, waachie watu wetu.
Bwana, na kwa story ambazo nakumbuka kwenye ile video ya Niyonzima baada ya kuhamia upande wa pili, ya jezi ilichomewa moto. Na kwenye video niliona kama wewe kuna sehemu upo unachoma.
Ni miongoni mwa mimi ambaye nilichoma moto na nikaona mashabiki wa Yanga wenzangu kama hawa. Ni kitendo ambacho kilinikera sana. Kwa nini unaenda upande wa pili? Nimechoma moto kweli kwa uchungu niliokuwa nao. Tulimpenda sana huyu jamaa. Tumemtoa kwa Rwanda Kigali, tukampa jina la Fabregas. Tunampokea airport. Ni washabiki wachache tulienda kumpokea. Nisongee unafiki. Ni washabiki wachache sana tulienda kumpokea.
Labda ulipochoma moto alikwambiaje? Akasikwambia atarudi tena Yanga au
Aliniambia furaha yake iko Yanga. Mimi nishaka naye hivi. Haruna. Labda nitoe hivi labda ndo atanijua. Nishaka naye Haruna. Na nilimuuliza brother, kwa nini ulienda kule upande wa pili? Ni juzi juzi tu hapa. Baada ya kurudi tena kwa mara ya pili. Akanambia mdogo wangu kule ni maisha ya mpira. Lakini nikamwambia maisha ya mpira, roho yako inaishi Yanga. Roho yako inaishi wapi? Yanga.
Mwili Simba.
Mwili uko Simba kama wanavyoongea. Lakini roho yako iko Yanga. Kwa nini leo ndugu yetu unatuacha? Anakwambia ni maisha ya mpira. Ndio kauli ananijibu. Ni kweli. Ni maisha ya mpira. Lakini furaha yangu nitarudi tena Yanga. Nilitegemea atarudi kama kocha, lakini nilishangaa kidogo nikaambiwa dirisha dogo Haruna anarudi. Ni mtu ambaye nilikuja na namba 8. Nikamwambia mchezaji wetu Mo Banka, Mo, mpe hiyo jezi namba 8 sio 18. Mpe namba 8. Kweli alimpatia. Nimefurahi. Na mpaka leo Haruna nafurahi naye. Lakini japo alinitia doa kama nilivyokuambia.
Tuko na shabiki mwingine hapa bro, una lipi la kumkumbuka Haruna Niyonzima na ikiwa leo kama mnamwaga rasmi wana Yanga?
Haruna tunamkumbuka kwanza, ni mchezaji mzuri, alitupa mataji mengi tu. Na kuna mengi ambayo kumkumbuka. Naamini ni mwanachama mwenzetu, ni mchezaji wa Yanga. Alienda kwa upande wa pili ni kama mistake imetokea. Na kibaya zaidi maisha ya mpira popote unacheza. Ila yule alienda kule nafikiri kwa tamaa ya pesa.
Una lipi la kumwombea?
Anamwombea, ni mchezaji mzuri, naamini hata kama ataamua kuacha mpira kusomea kocha, iko siku anaweza kuja kuwa tena kocha wa Mwananchi.
Bwana wewe haya au nani?
Mimi Yanga. Yanga.
Kama mtoto hapa kuna kijiko kenyewe, kijiko sijui kikombe hata kitu chenyewe kifuki moto. Yaani sielewi mtoto anakunywa nini, yani sielewi.
Uji huko sema mwezi mkauona, sema kuna uji. Kuna uji sema mwezi.
Una virutubisho?
Virutubisho kama vyote, kwa sababu huyu mtoto inabidi tarehe 25 atibiwe vizuri kwa sababu anapiga chenga sana, anapiga chenga sana na kimbia kimbia.
Naona ongea yuko mahututi au?
Yuko hoi tabani, lakini sasa inabidi tarehe 25 ndio tunamtibu vizuri. Sasa hivi tunampa chakula kwanza anenepe nenepe kwa sababu hoi hoi tabani yupo.
Haina shida. Mufti, mambo vipi?
Safi.
Unaitazama vipi Yanga split ambayo inayo sasa hivi?
Yanga sasa hivi iko vizuri. Sasa hivi tofauti na mwanzo.
Sehemu gani umeona kuna changes sana?
Hata kwenye uongozi mpaka wachezaji wako vizuri sasa hivi tofauti na mwanzo.